Leo nilikuwa naangalia ina takriban video na milioni 6 ndani ya wiki 3. I've never taken. Nimeshazipata kwa mbinde sana. Lakini kupitia Mzee Platnumz imekuwa kazi rahisi. Ndani ya wiki 3 na milioni 6. Nadhani miezi miwili nitakuwa nimechapa 10 million, ile ilikuwa imevunja rekodi yangu tangu nimeanza muziki.
Barnaba Classic bana anajivunia mafanikio ya wimbo wa Salama ambao ameshirikiana na Diamond Platnumz. Amesema kwamba ni moja kati ya wimbo ambao umempa views nyingi sana toka ameanza career yake ya muziki. Amesema kwamba picha linaanza kwanza, video sasa hivi ina zaidi ya watazamaji milioni 6 kwenye mtandao wa YouTube, nazungumzia official video, lakini pia amesema kwamba imekaa on trending pia kwa muda kabla ya Mbosso kuja kupindua meza. Amesema kwamba kitu ambacho kilimfurahisha ni kuhusiana na audio ambayo ilikaa on trending mwezi moja na wiki 2 mfululizo bila kupinduliwa na mtu yote mpaka alipokuja Mbosso na EP yake nambari 1 kabisa ambayo inafanya vizuri sasa hivi, namzungumzia Room Number 3. Sasa Barnaba anasema kwamba mwanzoni alikuwa anapata views kama hizi hapa, lakini kwa mbinde sana, yani ilikuwa ni noma kabisa kwenda kupata views kama hizi hapa. Alikuwa anatumia nguvu nyingi, alikuwa na struggle kinoma, lakini kupitia bana nguvu ya Diamond Platnumz kwenye collab hii hapa ya Salama, bana ametokea kupata views hizi kwa wepesi kabisa. Sasa kwake yeye anamshukuru Diamond Platnumz kwa msaada ambao ameupa, japokuwa hii sio collab ya kwanza ya Barnaba pamoja na Diamond. Of course unakumbuka kuhusiana na album ambayo aliachia kama miaka 2 imepita hivi, na alikuwa pia na moja kati ya ngoma ambazo alimshirikisha Diamond, ngoma ya Hadithi kama unaikumbuka vizuri. Sasa ni moja kati ya ngoma ambayo pia ilitokea kufanya vizuri sana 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 kutoka kwenye albamu hiyo. Sasa hii hapa nyingine Salama na yenyewe pia imekuja na imemuelevate kiaina, imemweka kwenye level zingine. Sasa kwake yeye anahisi kabisa kwamba nguvu ya Diamond imeonekana, na amesema kwamba huu wimbo chini ya kama miezi 2 utakwenda kufikisha viewers milioni 10, na hii itakuwa ni historia kwenye muziki wake. Amesema kwamba toka ameanza career yake ya muziki mpaka dakika hii hapa hajawahi kuvunja rekodi ya kuweza kufikisha viewers milioni 10 kwenye wimbo mmoja. Sasa anasema kwamba wimbo wa Salama huenda utakuwa ndio wimbo wake wa kwanza kabisa kuweza kupiga views za design hiyo, lakini pia ndio utakuwa umemweka kwenye map na kumheshimisha na pia kuvunja rekodi ya viewers wengi sana kwenye mtandao wa YouTube. Maana yake amesifia nguvu ya Diamond kufanya wimbo kakaa on trend, sema kwamba audio imekaa on trending muda mrefu, lakini pia video na yenyewe pia kaa on trending pia kwa muda. Lakini sasa amekubali na kumnyoshia mikono Mbosso bana na EP yake ya Room Number 3 ambayo amesema kwamba ndio EP ambayo imekuja ikapindua meza. Mbosso akaketi on trending akamshusha Barnaba Classic. Lakini kifupi bwana, amewa appreciate wote wawili kwa maana ya Diamond Platnumz na kumappreciate pia Mbosso kwa kitu ambacho anakifanya.